Mahali ambapo ni karakana, ambapo ni garage, ambapo ni hospitali, nasi tumekuja kutibiwa, tumekuja kutengenezwa, tumekuja kuonywa. Tunaomba ukatuonye sawa na mapenzi yako na miili yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba nashukuru. Amen. Naomba tukae. Kae mtumishi wa Bwana. Tuntufye Samueli Mafula, ni mwenyeji wa Kyela. Mahali nilipokulia sana ni kule Mbugani, karibu na kanisa la Mchungaji Kasunga. Lakini mahali hapa ni mgeni. Huo ni ukweli usiopingika. Nimefika tangu asubuhi nikaanza kusemea kama Mungu kweli makusudi. Mchungaji aliponiambia utasema na watumishi wa Bwana kwa salamu za neno, sasa Mungu utasema nini? Ilikuwa ni kazi ngumu. Kuongea na watakatifu wa Bwana kama nyinyi sio kazi rahisi. Sasa Mungu nisaidie. Mungu akanisaidia, akanipa neno zuri ambalo nikisema kichwa chako cha somo utajua ni kweli Bwana kwa kazini. Maana nimesikia somo la Jumatano sikuwepo. Nilikuwa nazungumzia swala fulani ambalo ndio mimi pia nimeliandaa. Nasema imani ni mikono ya kupokelea muujiza. Imani ni mikono ya kupokelea muujiza. Unaoandika somo hilo, imani ni mikono ya kupokelea muujiza. Kwa mara nyingine, wanaoandika tena, imani ni mikono. Tunapata katika kitabu cha Marko sura 5 ule mstari wa 25 mpaka 29. Nitasoma kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Marko sura ya 5 mpaka 29. Tasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuvumilia mateso mengi kutoka kwa matabibu wengi na kugharimiwa mali yake yote aliyokuwa nayo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. 29. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Amina.
Amen.
Sasa naomba usiendelee kusoma, nisikilize. Nikufafanulie, twende haraka haraka kwa utaratibu mzuri, tumalize salama. Amina. Tunasoma habari kitabu cha Marko, habari za mwanamke ambaye aliishi maisha ambayo ya kukataliwa, ya kujiona hafai, ya kutokuwa na thamani tena, maisha ambayo yalimtesa. Umri wa mtoto nafikiri uko form 2 eti, miaka 10 na mingapi? Na miwili. Uko form 2 au form 1? Ni muda ambao huyu mama alikaa akiteseka, sema kutoka na damu. Kina mama mnanielewa. Kateseka muda huo, wiki moja tu inakuwa shughuli.
Wiki moja tu inakuwa ni shughuli. Sasa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Maana yake alikuwa haishi maisha ya raha, alikuwa anaishi maisha ya shida, alikuwa anaishi maisha ya mateso, alikuwa anaishi maisha ya taabu, alikuwa anaishi maisha ya huzuni. Zamani Wayahudi, inawezekana mpaka leo, mwanamke akipita kwenye kipindi cha hedhi huwa alikuwa anatengwa kwa muda wa siku 7, haruhusiwi kufanya kazi yoyote katika familia hiyo, anatengwa tena, hakai kwenye ile nyumba, anakaa mbali. Na huyu mwanamke katika safari hiyo hiyo alijua ni jambo la kawaida. Siku ya kwanza ikaenda, ya pili, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka baadaye akapata ulemavu usio lazima. Alipokuwa ametengwa, siku 7 zimeisha, akajua ni kawaida, lakini zinaendelea, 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 ndipo fikra zake zikaanza kudhoofika kwa mawazo. Sema kuna ulemavu wa hisia, hisia zake zikaanza kupata tatizo. Kwa nini mimi imekuweje? Inaendelea nini? Wakati huo naenda, Biblia takatifu inaniambia kwamba huyu mama ninaamini alikuwa anajiweza kiuwezo, akatumainia mali zake zitamsaidia. Biblia inasema mali zake zilitumika mpaka zikafanyeje? Zikaisha zote kwa kutibiwa na matabibu, yani madaktari. Wakamtibu na kumtibu. Kaambiwa nenda Kyela hospitali, katoka Kyela nenda rufaa Mbeya, nenda rufaa Mbeya, nenda Dar es Salaam, Muhimbili, akaenda Muhimbili, nenda India, katibiwa India, karudi tena, tatizo linaendelea. Kama ambavyo wewe tatizo lako limeendelea kuendelea. Ni miaka mingi sasa mume wako bado hajaokoka. Ni miaka mingi sasa watoto wako wanakutesa. Ni miaka mingi sasa uchumi wako haupandi. Ni miaka mingi sasa ugonjwa unaokutesa haujatoka bado. Ni muda mrefu, naenda miaka 50 sasa, kama sio 55, hata uwanja wa kujenga nyumba huna. Limekuwa ni tatizo kwako, limekulemea kwako, umekuwa ni msiba. Maana wale watoto uliowatumainia kwamba watakusaidia leo wamekuwa ni maadui zako. Lakini tunaye mtu ambaye anatuonyesha mfano kwamba yeye imani aliyokuwa nayo ilimsababisha kupokea muujiza. Na ndio maana nikasema imani ni mikono ya kupokelea muujiza. Watu wengi tunaomba, lakini tatizo ni kwenye imani. Huyu mtu anayeomba tatizo fulani liondoke kwake, baada ya maombi ukimuuliza, utamsikia majibu yake anayojibu ni majibu ya kukata tamaa, ni majibu ya kuchoka, ni majibu ya kwamba huyo aliyekuwa anamuomba hawezi kufanya badiliko. Lakini leo nataka nikutie moyo kwamba ukijenga imani kwa huyu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila ya Yuda, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Na si kwamba atakuwa ameanza kwako wewe. Alianza tangu hapo. Biblia inasema mwanamke huyu aliposikia habari za Yesu, alipozisikia habari za Yesu, ndipo alipochukua hatua. Ambayo leo wewe unasikia habari za Yesu, unatakiwa uchukue hatua kwamba Bwana, inatosha, nimechoka sasa, nataka nikutane na wewe. Huyu mwanamke alinifurahisha. Sheria ya Wayahudi ilikuwa katika hali ile, Ukikufa katikati ya kundi unapigwa mawe mpaka unafanyaje? Unakufa. Lakini huyu mwanamke hakujali hiyo hali. Akatoka akasema liwalo na liwe. Sijui alivyojifunga funga. Biblia kule mwisho nasema chemchemi ikafanyaje? Ikakoma, ikakauka. Chemchemi. Unajua maana chemchemi? Maana yake alikuwa anamwagika damu, hali ilikuwa si salama kwa muda wa miaka 12. Anateseka kama kunuka nuka na kunuka. Zilikwenda perfume na perfume, lakini wapi? Ndugu zake walikatika, akabaki peke yake, yeye na Mungu wake. Akabaki yeye na maisha yake binafsi. Wakati akisubiria kufa, wakati akisubiri kukata roho, ndipo wakati aliposikia sauti kwamba yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ambaye wakati anavuka kwenda ng'ambo kumponya yule jamaa aliyekuwa anakaa kwenye makaburi na kujikatakata, chombo kilipotaka kuzama, yeye alituliza bahari, yupo mahali hapa. Aliposikia habari zake akasema, rahasha, liwalo na liwe, kama kufa na nife, kuniua niue, lakini lazima nikakutane na Yesu. Watu wengi hawapendi kukutana na Yesu, hawapendi kuamini kama Yesu anaweza. Tunamwekea mipaka Yesu, tunamwekea kanuni Yesu, tunamwekea nukta Yesu. Yesu hawekewi nukta na mwanadamu. Yesu anajiwekea nukta yeye mwenyewe. Haleluya! Huyu mwanamke akaazimu moyoni mwake kwamba sasa ninakwenda, akachukua hatua ya kuondoka na kwenda mahali alipo Yesu. Akasema, leo nitavunja yale zote taratibu za Kiyahudi, kama watanipiga mawe sawa. Akatoka akakimbia. Lengo lake kubwa akasema, nataka nigusane na Yesu, nikigusa vazi lake Yesu atanigusa, atabadilisha historia ya maisha yangu. Na kweli Yesu akabadilisha historia ya maisha yake, akaondoka. Huwa nikiwaza nafikiri sana. Akanyata, akapita katikati ya wanaume, akapenyeza, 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 akapenyeza na kupenyezaga, akapenyeza na kupenyezaga. Unapotafuta muujiza wako, jitahidi kupenyeza. Unapotafuta muujiza wako, jitahidi kupenyeza. Ongeza hatua, ongeza juhudi, usikate tamaa, usichoke, usijikatie tamaa mwenyewe, endelea mbele. Huyu mwanamke akatoka akaendelea. Alipofika, alipogusa pindo la vazi la Yesu, Biblia yangu inaniambia chemchemi ya damu yakafanyeje? Ikakoma. Ikakoma. Yesu anawauliza, kuna nguvu imetoka, watu hawamuelewi. Sio nguvu ya kawaida. Kuna uhai ambao kwa mwanamke ulikwisha kupotea. Sasa umetoka kwa Yesu, ule uhai original umetoka sehemu, umehamia kwa mwanamke. Yule mwanamke kuanzia pale akawa mzima, akawa salama. Na kutia moyo mtumishi wa Mungu, maisha unayopitia yasikufanye kupoteza imani uliyoipokea mara moja. Hebu ishindanie imani, uwe mtu wa kushindania imani. Shindania imani kwa moyo wote. Mtu anaomba muda mrefu kama hivi, Yesu niponye, niponye, niponye. Huyu aliyekuwa anaomba maombi hayo hayo, Mungu amembariki kampa 100,000, toa fungu la kumi shilingi 10,000, anaiba. Imani yake ameshapoteza. Huwezi kupokea muujiza wako. Huwezi kupokea muujiza wako. Leo nakusihi, hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Tatizo ni imani. Tengeneza imani kwenye maisha yako. Tengeneza imani kwenye hali unayopitia. Mwambie Bwana, naomba univushe kwenye hali hii, inahitaji kutoka. Usikubali kwa mtu akulaumu tu. Oh, mimi hawanioni, mimi hawanijali, hawanithamini. Sawa. Hakuna anayejua thamani ya mwanadamu kama Mungu aliye hai, ambaye alimtoa mwanawe Yesu Kristo afe azichukue dhambi ili amkomboe mwanadamu. Huyo peke yake anajua thamani yako wewe. Baba yako.
Mama yako hawajui thamani yako wewe kama Mungu anavyojua. Ndio maana wazazi wako wanaweza kukuua. Hamjasikia mtu kaua mtoto kwa sababu utajiri? Hajui thamani ya mwanae. Kanisa amina. Kanisa amina. Tatizo sio kuomba, unaomba sana. Je, imani unayo? Imani unayo? Labda ungeniuliza mchungaji, imani ni nini? Kasoma Ibrania 11 mstari wa kwanza. Jibu liko hapo hapo. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu ukitaka uwe mtu wa imani, lazima kidogo akili yako iwe kama confusing. Uwe kama kichaa kichaa. Muulize Ibrahim, mtoto mmoja wewe na mtoto huyo. Kwa sababu ya nini? Muulize Elia, anaweka moto chini, anaweka maji, mawe na kuni zimelowana na sadaka juu, akasema moto ushuke mbinguni uje chini. Aliwahi kuona wapi? Imani lazima iwe kama kichaa kichaa. Unapotaka kupokea jambo lazima ujitoe kwamba sasa kama kuchekwa na nichekwe, kama kudharauliwa na nidharauliwe. Lazima uchukue maamuzi magumu, maamuzi ambayo wakati mwingine hata mchungaji hawezi kukuelewa, lakini ni ya kimungu. Haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Imani lazima uamini kitu ambacho hujakiona, sio ulichokiona, ambacho hujakiona. Mwambie Mungu, mimi kansa inajua ni kweli ugonjwa upo, lakini uko Mungu wangu aliye hai, kweli nimepimwa, lakini sasa nataka Bwana uitoe kansa. Inawezekana. Muulize Hana. Hana alikuwa zai. Biblia inasema Mungu alimfanya kuwa tasa. Maana watu wengine, mtu asipo kanisani amefanyika ndoa, hajapata mtoto, asikia huyu inaonekana wakati binti alikuwa anatoa sana mimba. Kwani Hana alikuwa anatoa mimba? Halo? Hilo ni jaribu ambalo mwenzako amelipata, lakini jaribu hilo ndugu yangu Hana alilishinda. Yeye hakuangalia wanadamu, alikuwa kama kichaa mpaka anaambiwa wewe umekuwa mlevi nini? Anasema hapana, mimi sio mlevi. Moyo wangu umeelekea Bwana, nahitaji mtoto. Mimi sio mlevi kuhani wangu, wala sio chizi, na kiti mama. Na Yesu wangu amejaa tele. Ila tu shida yangu moja tu, mtoto nataka tumboni mwangu apitie. Mtoto alafu huyu mmoja tu, alafu nitamtoa kwa Bwana. Kwani Bwana alifanyaje? Akasema Bwana anajibu nini? Akaondoka zake. Kilichofuata nini? Anasema wakati wa Bwana ulipowadia. Samueli sura ya kwanza mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Wakati wa Bwana ulipowadia, naye Hana akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume, akampa jina Samueli, yaani nimempata kutoka kwa Bwana. Alafu Bwana akampa na bonus. Wengine wangapi? Watano. Ndugu zake. Tatizo ni sisi, sio Mungu. Haleluya. Tatizo ni sisi, sio Mungu. Siku moja mke wangu akiwa mjamzito, mtoto mapacha tunao saizi, nilikuta ile hali katika mazingira magumu. Nimetoka chuo, hela sina, maisha magumu ya wito ndio hivyo tena shida. Basi mke wangu niliambiwa kabisa, sababu naona hali yake si salama sana. Tunakwenda sasa hospitalini. Na kwa hospitalini nilikuwa mfukoni shilingi 30,000. Nazo sio za kwangu. Nimepewa na mama yangu mzazi kwamba hii hela kuna nguo nimeweka kwa fundi sehemu fulani, naomba jioni ukirudi ukaniletee. Mama yangu mwenyewe mzazi yuko hospitali Muhimbili, anamuuguza dada yake mdogo wake. Mwanaume nimetuma pale kitabu changu, sina wasiwasi. Alafu hela sina, Yesu ni naye. Sasa vipi? Alafu siku yako nyumbani nimeondoka, nimeenda kumfariji mtu mwingine mbali kabisa. Ananiambia baba huku. Naambia ndio mama. Niambie sasa baba huku. Nikasema hapa wanakuja. Nikaanza kupanga sasa ile ile. Kapanga kwenda nyumbani kwanza. Fika nyumbani twende. Niambia mke wangu sasa tuchukue bajaji 20,000. Nikasema akasema hapana. Akasema asante Yesu. Kama mama yeye mwenyewe. Akasema rafiki mimi namnyanyasa bure. Tukachukua daladala. Kicha mpaka kufika Temeke. Fika Temeke, mwanaume sina mfukoni ananiambia bwana piga ukapige nini? Ultrasound ndio nasema. Ukapige pale nje ya hospitali.
Hospitali ipo, kapiga nje, nikasema hamna shida, nitatibu. Nikatoa shilingi 18,000. Nikabaki ngapi? Sio 12, na nauli nimetumia hapo hapo. Sasa sio 9, sio 7, sio 8, sielewi. Afu naambiwa mke wako huyu anatakiwa afanyie operation Jumanne, kama sio Jumanne ni 70,000. Express 270,000. Ambia amua wewe. Nikasema nikaongea Kiingereza, sasa no problem, do it. Nikamsisitiza kwa mkazo, ambia no problem doctor, do it. Akasema okay, we'll do it, no problem. Nikatulia nje kimya pale. Akaja pale mke wangu akaniaga, nikasema okay baby bye, sema naenda utarudi. Utaenda unarudi. Naomba Mungu, sina mpango wa kuoa mke mwingine sasa hivi. Naomba mama aende arudi, unisaidie. Sasa kasheshe kwenye hela. Yote hizi zote mbwembwe hizi, shida kwenye hela. Hapa ndo kuna kasheshe, ndo kuna shughuli kwa hapa. Sasa alivyoenda sasa kule ameenda, sasa nikasema Mungu, sasa hapa nitaitwa tapeli, nitaitwa hivi. Nikasema lakini Mungu hujawahi shindwa. Napitia haya yote si kwamba Mungu haupo, najua Mungu wangu upo. Kuna kitu unanifundisha kwenye huduma yangu. Lakini naomba Mungu kikombe hiki niepuke basi. Nifanyie neema yako. Nikasema amen. Basi nikatulia zangu pale. Sijakaa sawa, akapiga simu bosi wake ofisini. Alo mwanangu, jambo. Sasa jambo mama, shikamoo. Aliniambia eti ni sasa uchungu sasa. Ndio mama, hivi naongea saa hizi anajiandaa kwenda, ameshaingia tayari theater. Sema sawa. Ehe, hakuna cost yoyote. Sasa cost ipo. Nikasema there is a big cost madam. Akasema bei gani? Nikasema 270,000. Akasema kitu kidogo mwanangu, cho wewe mtu unatamani. Akasema asante Yesu kwa upendo wako. Sijakaa sawa, nikashangaa kuipa kwenye simu imeingia 300,000. Nikasema acheni imebaki. Nikatulia, nikajua imeisha. Nikajua imeisha. Mama yangu mzazi akapiga simu. Wewe mwenzako amenipigia simu eti? Nikasema ndio mama, usiogope. Tuko Temeke hapa, ameingia theater. Ehe, wanasemaje? Nikasema mama, madaktari wamemchukua, wamesema kwamba ilikuwa wafanyie Jumanne, nasema ni 70,000, lakini leo wamesema 270,000. Lakini nashukuru Mungu, bosi wake ametuma anasema haitoshi, sio mjinga. Hebu chukua na hizi nyingine ukae nazo hapo, waje kununua dawa. Ikaingia tena pesa nyingine wiki kwenye simu. Mimi nikasema Mungu asante. Sijakaa sawa. Kuna binti moja nilimwombea kwa pale, yuko Mwanza. Alikuwa na shida ya kifafa cha mimba. Sasa akapata neema ya kama mchungaji niombe, nilikuwa kama kwa sura, kumbe alikuwa namba sura nani, nikamwomba Mungu akamsaidia. Akanipigia simu mwenyewe, akajipendekeza mwenyewe. Wala sikuhusika. Bwana asifiwe, nasema amina. Mnaendelea tu rafiki yako, alafu bahati nzuri kasoma na mke wangu. Akasema nikasema rafiki yako yuko saizi huko hali ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa baba mmelipa? Ah, ndio bwana. Hela ya kulipa ipo. Basi usijali, na mimi nishiriki baraka. Chui 100,000. Lakini kilichonisaidia ni kule kuamini kwamba Yesu anaweza kunitendea jambo. Hiyo tu. Kwamba unapochukua hatua ya kuomba, usiishie kuomba tu, lazima uamini huyu unayemuomba anaweza kufanya jambo. Sio naomba tu. Kama uliomba mkutano ufanyike, lazima uamini kwamba huyu uliyemuomba mkutano ufanyike anaweza kufanya kitu kupitia wewe. Mtu anakimbia tu. Yesu anakanyaga mafuta ya upako. Upako uanzie miguuni ushuke juu. Msinicheke mtoto wa mwenzenu ninavyoongea. Kwani Moshi pale waliokufa nafikiri Pentekoste walikuwepo? Na wa TAG walikuwepo. Mzee wa kanisa alikuwepo na mashemasi walikuwepo. Kanisa amina. Walikuwepo, walishindwa kumwamini Mungu. Tumeambiwa kwa Binti wako una shida gani? Alafu kuolewa sio dini. Wewe amini kwamba Mungu anaweza kukupatia mwanaume wa kwako. Mungu anakupatia jambo la kwako binafsi. Kanisa amina. Kanisa amina. Usitumie shortcut. Hata mtu akucheke, huyu dada wale ni mkali sana, mwambie asante. Tumeona watu wakali bwana wameolewa. Mungu amekunusuru pengine. Wewe mshukuru Mungu tu. Na hujafanya dhambi, hapana. Ni Mungu anataka pengine aje kutolee mfano wewe. Kama mnamwona binti huyu hapa ameishi kwa muda mrefu bila mume, hakuolewa na amekufa, leo yuko mbinguni. Kanisa amina. Kanisa amina. Imani itengeneze kwenye moyo wako. Jua huyu tunayemwabudu ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anaweza kufanya badiliko kwenye maisha yako. Peke yake amesema mwenyewe, alimwambia mke wa Ibrahimu Sara kwamba majira kama hayo utapokea mtoto. Japo Sara alicheka, tusimcheke Sara, ni kweli. Sara alipata mtoto akupata. Mariamu binti ambaye alikuwa mjui mume, Luka sura ya kwanza 37 anamjibu anamwambia, wewe usijali, utapata tu ujauzito kupitia Roho Mtakatifu na utazaa mtoto mtakatifu, kupitia yeye watu wataokolewa. Hakuzaliwa, alizaliwa. Halo? Alizaliwa? Halo? Alizaliwa? Wewe ni kutengeneza imani. Hapo ni kufungua huduma. Yule binti ni kiziwi, japo anaongea kwa shida. Binti mmoja wa Kihaya, binti mzuri sana, ni msomi wa digrii pale mlimani. Alipomaliza tu chuo likampata tatizo pa miguu anatembea kama hawezi kwa hivi na akilivyo hivi. Akaja kanisani, nikahubiri kama kawaida, nikamaliza. Nikamwambia unataka nini sasa? Mama akasema huyo mleta hapa, akasema anijibu yeye, sana sikia wewe tulia huko. Acha niongee naye mimi. Unataka nini? Ah, sikia. Sikia na kusema vizuri. Akasema umemsikia Yesu kwa sasa? Umesikia kidogo. Umesikia kwamba Yesu anaweza kuniponya? Akasema hey, wewe umesikia sana. Shikilia hivyo hivyo kwamba Yesu anakuponya sana. Sema wewe shikilia hivyo, mengine sana yote tumefundisha. Shikilia moja kwamba Yesu anaweza kuniponya. Hilo ndio shikilia hivyo. Akasema wazee piteni hapa mbele. Sasa nakwenda kukuombea. Anayeponya sio mimi. Huyo Yesu anakuponya, umesikia? Nilimuombea, sikutumia nguvu nyingi watumishi wa Bwana. Nasema niliomba. Siwezi kuogopa. Nikamwita mfalme wa falme, sasa Yesu, usituaibishe, huduma hii hapa ndio changa inaanza. Nikasema Mungu wangu, mimi kwa akili zangu kuponya siwezi. Ila huko ndio kuponya. Ila mimi ni chombo chako. Naomba umponye huyu binti. Nikasema amina. Sikutumia muda mrefu. Si dakika mbili ndio siku moja, siku tatu sielewi. Muda mfupi sasa nasema amina. Ndio akaenda neema, akageuka nyuma, akageuka, akaangalia kule. Alina neema, Alina neema, Upo wapi hapa? Kanisani. Upo wapi? Kanisani. Unaisikia? Ndio nakusikia. Si mwenyewe. Kwani viziwi nafikiri wakaanza kumwombea yeye? Wengine nimewaombea hata hawajafunguliwa. Ile alifunguliwa. Kupitia yule binti nimevuna familia yote imeokoka. Kumbe Mungu alimponya yule kwa kusudi aokoe ndugu zake wengine. Afunguliwa mahali hapa leo, anakwenda kuponywa. Amina. Sitaki nikwambie kuna mtu hapa ana uvimbe tumboni aje, anajua. Kati ya wanawake 10 unaweza kukosa mmoja mwenye uvimbe. Kwa hiyo sio unabii. Kanisa amina. Huo sio unabii. Nasema hivi, nataka mtu ambaye ana tatizo huko huko uliko, sio lazima uje mbele.